Yapo mambo makubwa matatu ambayo tumefika hapa na tumejiridhisha nayo pasipo na shaka. Jambo la kwanza ambalo pia sisi limetutia wasiwasi ni swala zima, mbali ya mambo mengine madogo madogo ambayo yamebakia, lakini uwezo na performance ya mkandarasi. Na bado na swali la pili najioji kwamba advance payment tuliyompa, je, mkandarasi bado anayo? Hiyo hatutaki kujua sababu yuko ndani ya scope ya mkataba. Lakini moja ya kazi kubwa ambayo regardless vitu vilivyobakia huko upande wetu sisi, lakini katika 70% ya eneo lake la field aliyokuwa anapaswa kufanya implementation, bado hata hiyo ameshindwa kuanza. Mimi nimepata nafasi ya kupita hapa mara kadhaa. Leo tunaambiwa kwamba paka kuu ya wilaya ilikuja ikampa maagizo mkandarasi akae miezi 3 ndio aweze kufanya kazi. Hilo ni swali la kwanza tu ambalo linatupa hofu ya uwezo wa mkandarasi alionao, kwamba paka kamati ya ulinzi na usalama ikwambie ukae miezi 3 utekeleze wajibu wako. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni time frame ambayo mkandarasi pia ametupa ya huo muda ambao anakusudia. Sasa nachelea kusema pia na kushauri mamlaka husika, hususani sisi tuliompa mkataba, kwenda kureview mkataba ambazo kwa haya ambayo anaendelea kuyafanya ni nini ambacho tutakifanya juu ya huyu bwana, aidha kama kuna compensation kwa kutuchelewesha mradi wetu. Lakini jambo la pili, kuona kama kuna uwezo wa kuterminate mkataba huu na huyu mkandarasi iwapo itawezekana kufanyika jambo kama hili. Lakini jambo la tatu, kutokutoa grace period isipokuwa na sababu za msingi, yani kumuongezea muda wa mkataba pasipokuwa na sababu ya msingi. Hili jambo hatutoweza kuliridhia kwa mara nyingine tena. Lakini jambo la mwisho, shughuli kama hizi zinazofanyika katika maeneo yetu, hususan katika hizi halmashauri zetu, hatufanyi sababu tumepata kazi, hatufanyi sababu tumepata sehemu ya kwenda kupotezea muda. Tunafanya tukiwa tunalenga wananchi, na miradi hii inatofautiana. Huu mradi walengwa wakubwa ni low income earners, watu wanaopata kipato kidogo sana. Sasa tukikutana na mtu ambaye anatuchelewesha kwenye miradi kama hii, hawatukani wale watu ambao ni walengwa, lakini anamtukana Mheshimiwa Rais ambaye anaomba fedha, anasukuma fedha kwa ajili ya kuleta hiyo. Na sisi kama wawakilishi wa wananchi hatutokuwa sehemu ya watu wa namna hii.
Leo ukiangalia hata greda zilizosimama hapo, zimesimama bado kama hizo zimeingia leo asubuhi. Na udongo uliochimbwa hakuna udongo ambao udongo labda udongo mpya, udongo wa zamani tuseme, ni udongo ambao haujaguswa chochote. Ile linalonguruma sasa hivi hapa ni kwamba limeanza huduma asubuhi hii ya leo. Sisi tumepewa ziara jana, lakini inawezekana wenzetu walipata taarifa hii ya ziara kwa kama siku mbili tatu ili waweze kujiandaa. Na siamini hata viongozi hawa kama walikuwepo Mwanza kwa muda gani ili kusimamia kazi hii iweze kufanyika. Inawezekana wameingia labda ya ndege ya asubuhi, tayari wako site kwa ajili hii. Sasa hii yote ni usanii, na sisi tunadhani katika jambo hili tuache usanii kabisa.
Kwanza huu mradi inaonekana uko nyuma ya wakati sana. Engineer amejaribu kueleza kwamba baada ya kufanya review kutokea mwezi wa 7 mwaka jana mpaka leo, na tuna taarifa huyu mkandarasi alikuwa shalipa advance, na ukiangalia kazi ambayo imefanyika kwa kweli ni kama hamna kazi iliyofanyika. Mkandarasi hata reflector tulizozivaa na za wenzetu zote zinafanana, maana wamezivaa leo leo. Hata kazi ambayo imefanyika unaona ni ya kazi ya siku mbili tatu ambazo tulikuwa tukiwa tunakuja ndo wameamua kukimbiza kimbiza. Hata hizo mbwembwe mbwembwe za magreda kelele nyingi ni kwa sababu tuko hapa. Sasa ukiangalia kasi hii na tukiendelea kwenda na kasi hii inaonyesha dhahiri kwamba huu mradi utaendelea kuwa nyuma sana. Sana kwa sababu ili eneo ni swamp linaonekana linajulikana. Hizi naona zingine zote ni excuse tu.